Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji, katika jina la Yesu na kukaribisha wakati mwingine katika kipindi hiki cha neno. Bwana akubariki, akupee nguvu katika maisha yako unapoendelea kufuatilia hili neno la uponyaji katika maisha yako. Akubariki sana. Kabla hatujaendelea, ningependa tupate kumshukuru Mungu kwa maombi. Na tushukuru. Baba, katika jina la Yesu, uinuliwe na upewe sifa, maana Bwana umekuwa mwema. Asante Bwana kwa sababu umetupigania, umetuneemeza sisi kuona siku ya leo, kwa sababu Bwana ni kipawa kutoka mkononi mwako. Uinuliwe na upewe sifa, maana wewe ndio mtawala na mpeanaji wa maisha ya kila mmoja. Wabariki watazamaji, mbariki huyu mtazamaji, mbariki huyu dadangu, mbariki huyu kakangu ambaye ako katika ambaye anatazama kipindi hiki katika hii chaneli yetu ya YouTube. Mungu wetu muinue, mbariki na nena naye katika maisha yake kupitia hiki kipindi. Asante Bwana kwa sababu wewe unamjua, unampenda, unajua maisha yake vizuri kuliko yeye venye anajijua. Uinuliwe na upewe sifa katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Mpendwa mtazamaji, ni furaha kubwa mimi kusimama ili huu ujumbe ukufikie wewe. Naamini kwamba kutoka kwa vipindi ambazo tumekuwa tukivifanya umebarikiwa. Na nina uhakika kwamba Mungu anaenda kukuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Bwana wetu apewe sifa. Mpendwa, leo ningependa tushiriki ujumbe unaosema kwamba inuka na uangaze. Maana Mungu hakukuumba wewe kukaa tu. Alikuumba wewe kwa makusudi ya kusimama na uangaze. Uangaze katika mapenzi yake. Bwana wetu apewe sifa. Mpendwa, ningependa tusome katika kitabu cha Isaya, Isaya 60 mlango wake ni wa kwanza na wa pili. Nayo inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekusukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litasifunika kabila za watu. Bali Bwana atakusukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji, neno la Bwana limesema kwamba wewe inuka uanze kuangaza, maana nuru ya Bwana imeshuka. Ni kwamba Mungu hakukuumba wewe kukaa tu, kuamka asubuhi, kukula na kulala. Hayo si makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu ni kwamba wewe uamke uangaze katika uwepo wake. Uangaze uwe nuru ya Mungu katika maisha ya watu wake. Kwamba tunaposema ni Yesu, watu wanaweza kaona Yesu katika maisha yako. Mpendwa mtazamaji, na kuombea Mungu akuneemeshe ili kwamba upate kuwa katika hali ya kuinuka na kuangaza. Inuka uangaze ili uwe nuru ya ulimwengu. Wewe amekuchagua kuwa nuru katika ulimwengu huu.
Mungu amekupenda wewe, ndio sababu amekuchagua, ndio sababu ananena na wewe siku ya leo kwamba uinuke, uangaze, kwa sababu nuru yake imeshuka. Naamini kwamba mpendwa, kwamba Mungu wetu alikuumba ili kwamba tupate kuwa na vipawa tofauti tofauti kwa ajili ya kumtumikia yeye. Mpendwa, neno la Bwana limesema kwamba nuru iko yenye imekuja juu yako ili ukapate kuwa nuru katika maisha ya watu wengi katika hii dunia. So mpendwa, unapofanya kazi zako, kumbuka Bwana wetu Yesu Kristo alikuchagua wewe kumfanyia kazi, alikuchagua wewe kumfanyia huduma, alikuchagua wewe kuwa kiongozi wa nuru. So mpendwa, ubarikiwe sana, uinuliwe sana, kwa sababu ametuambia kwamba katika usingizi huu ulioko katika dunia kwamba tuamuke. Pia ameendelea kwa kusema kwamba ambaye tumelala tupate kuamka katika kitabu cha Waefeso sura yake Waefeso 5, Waefeso 5 tusome kwamba Waefeso 5 mstari wake ni wa 14, nao unasema ifo usema, amuka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristu atakuangaza. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, neno la Bwana limesema kwamba ikiwa wewe umelala, amkeni. Wewe usinziaye, wewe uliokufa katika usingizi, uamke. Ukishaamuka kisha uamke katika usingizi wako, kisha Bwana atakuwa mwangaza katika maisha yako. Wewe ambaye umelala katika usingizi wa dhambi, usingizi ambao umekufanya wewe kuonekana kwamba umekufa, usingizi ambao ni wa ukahaba, usingizi ambao ni wa kufanya fitina, usingizi ambao ni wa tabia za kishetani. Mpendwa, na kukaribisha katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ishuke ikutane nawe siku ya leo. Na kukaribisha sana katika ulimwengu huu wa mwangaza wa Yesu Kristo. Ni ulimwengu ulio na raha tele, ulimwengu usio na majuto. Mpendwa mtazamaji, karibu sana.
Bwana Yesu anakupenda, anakujali. Angependa kukuona wewe ukiwa unafurahi. Angependa kuona wewe unafurahia katika maisha yako. Usiwe katika hali ya kustrain. Mungu wetu angependa kuona wewe unaenjoy maisha yako. Hii si furaha ya Mungu kuona wewe unateseka. Toka katika huo usingizi wako, usingizi uliolala wewe, toka na uangaze, maana Bwana ana makusudi mazuri katika maisha yako. Ana makusudi mazuri kwa maisha yako kwenda kwa watu wengine. Amka uangaze. Tazama mtumishi wa Mungu Paulo alitoka katika usingizi. Alitoka katika usingizi akaangaza. Alichipuka kuwa mtumishi wa Mungu ambaye ni mshindi. Kuna watumishi wengi ambao wametoka katika usingizi na wakaangaza, na hakika wamekuwa watumishi wa kufaulu katika maisha yao. Bwana akubariki mpendwa, akuneemeshe kwa njia zote katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu uinuliwe na upewe sifa, maana Bwana umekuwa mwema. Umebariki huyu mchungaji katika neno hili la leo, neemeshe katika maisha yake, kutana na mahitaji yake, mtengeneze na amke ili apate kuwa mwangaza katika dunia. Asante Bwana, asante Kristo. Inuliwe, tunaomba tukiamini katika jina la Yesu aishiye milele. Amen.